Naitwa Dennis Magembe, ni kaimu afisa mfawizi LATRA mkoa wa Shinyanga. Kwa kipindi cha takribani miezi 4 tumekuwa tukiendelea na elimu kwa wadau wetu kuhusu swala la tiketi mtandao. Hivi sasa kwa agizo kama mlivyosikia, kuanzia tarehe 1 hatua zitaanza kuchukuliwa na mamlaka kwa wale ambao watakuwa hawajatekeleza. Changamoto ambayo tunaiona ni kutotekeleza kwa usahihi. Baadhi ya abiria wamekuwa hawapatiwi tiketi mtandao, wengine wanapatiwa, wengine wanapewa pia za mkono. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea na ufuatiliaji kwa wale wanaokiuka, tumeendelea kuwapa elimu, lakini itakapofika kuanzia tarehe 1 rasmi, mtoa huduma ambaye atakutwa hatumii tiketi mtandao atachukuliwa hatua kwa mujibu ya kanuni za leseni za usafirishaji za mwaka 2020 za LATRA. Kifungu namba 22J kinaturuhusu kuchukua hatua na offense au faini yake ni kiasi cha 250,000. Kwa hiyo tuendelee kutoa rai kwa wadau wetu na watoa huduma watumie tiketi mtandao kabla ya huo muda, na wale ambao tayari wako kwenye maongezi na vendors tumeshawapa mawasiliano waendelee kutatua changamoto ambazo zimeendelea kujitokeza. Swala lingine ni swala la elimu. Wadau wetu wamekuwa wakilalamika hawajapata elimu nzuri. Hili ni swala mtambuka, tunashirikiana sisi pia na wale vendors ambao ndo wanatoa hizo tiketi mtandao. Kwa hiyo pia nitoe rai kwa hao vendors, hizo kampuni wanapowauzia hizo mashine pia waendelee kutoa elimu ili watoa huduma waepuke hicho kisingizio cha kusema hawajapata elimu ya kutosha. Kwa sasa tumetoa kipaumbele kwa zile safari ambazo zinatoka nje ya mkoa. Kwa hiyo tumeanza kwa hatua kama ilivyokuwa swala la vidhibiti mwendo. Sawa. Kwa hiyo tulianza katika mkoa kwa mkoa, tulianza na masafa marefu, lakini baadaye tukaja na hizi ruti fupi fupi za ndani ya mkoa. Kwa hiyo kwa sasa kipaumbele tumeweka katika basi za masafa marefu, lakini kadiri muda utakavyozidi kwenda na elimu itakavyozidi kuenea, hili swala litamuhusu kila msafirishaji kwa sababu ni takwa la kisheria. Pia kwa upande wa pili, swala la tiketi mtandao ni swala ambalo lipo kisheria, lakini limeungana pia kwa upande mwingine na swala la mamlaka ya mapato. Ni sawa na mtu ambaye unaenda kununua bidhaa lakini huchukui risiti yako ya kielektroniki. Kwa hiyo kwa upande wa pili pia wenzetu wa mamlaka ya mapato wanaweza wakakuadhibu kwa mujibu wa sheria zao za kwa nini hujatumia tiketi ya mtandao.
Kwenye mabasi ndani wanahangaika sana network. Unapofika sehemu hakuna network, ina maana huduma ya tiketi inasimama mpaka afike sehemu ya network, ndio huduma ya network tena ifanye inaendelea tiketi. Mfano kama hizi zilizokuja sasa hivi tena zaidi, wanalalamika watu, tumewasikia wanasema zile mashine zimesetiwa kwa muda. Yaani mfano unatoka Shinyanga kwenda Dar es Salaam, Shinyanga takiwa utoke saa 2, Nzega ufike saa 3. Ukifika Nzega zaidi ya saa 3 inagoma kusoma mashine. Umeona? Ni mpaka ufike kwa muda ule wa saa 3. Kwa hiyo kuanzia pale inapokuwa iko nje ya muda haisomi tena ni mashine. Ila changamoto kwa abiria tena, wengine wanalalamika kwa sababu mashine hizi zinasetiwa kwa vituo vikubwa tu, vituo vidogo vya katikati njiani inakuwa hazimo kwenye mfumo. Kwa hiyo yule abiria wa katikati anaumizwa na nauli kwa sababu anabidi alipe kwa kituo kinachokwenda mbele yake. Mfano, mashine imesetiwa Dodoma, mtu anashukia Chikuyu. Zamani kwamba Chikuyu inakuwa nauli kidogo na pishana Dodoma, anapunguziwa nauli kidogo, lakini kwa sasa hivi inabidi alipe nauli ya Dodoma kwa sababu mashine imesetiwa Dodoma, imesetiwa Singida, imesetiwa Dodoma. Kwa hiyo hapa katikati kuna maumivu ya mtu ambaye anashuka Manyoni, mtu anashuka Chikuyu, anashuka sijui wapi Salanda, lazima alipe nauli ya Dodoma.
Zungumziaje utumiaji wa tiketi mtandao?
Mi naona utumiaji wa tiketi katika njia ya mtandao uko vizuri. Hatupati shida.
Sawa, wewe tiketi yako ni aina gani? Umekata kielektroniki au ni zile za kukatisha kwa tiketi kwa risiti?
Kwa leo nimekata tiketi ya kawaida, lakini jana nilikuwa Mwanza nilitumia tiketi ile ya kwenye mashine.
Kiukweli tiketi mtandao inasaidia kuondosha jamu au foleni pale unapokuwa una uharaka. Mimi nimeona jambo moja muhimu sana pia.
Ndio. Na unadhani itaondoa changamoto gani kwa nyinyi abiria ambao mlikuwa mnapata changamoto pengine sasa?
Inaondosha changamoto ya foleni, mizongano ile, kutokuibiwa sometime, uhakika wa safari kama unakuwa unao au huna, ukikata kwenye mtandao pia baadaye inaweza kukusaidia mwenyewe binafsi kwamba unakuwa una uhakika na safari yako.
Sisi hapa haijafika, ni kampuni chache sana zinazotumia mashine hizo. Kwa namna moja ni mzuri, lakini kwa namna nyingine itatupa changamoto. Kwanza, Kwa sababu ni wageni wa kazi hiyo, ni wageni wa kutumia mashine, na mara nyingi mashine huwa kuna issue ya mtandao, mtandao unaweza kukwama, mtandao ukapotea. Sasa hatujajua serikali itakuwa na mpango gani kama itakuwa imesimamia kila abiria na tiketi hiyo.
Serikali ilitoa muda kuanzia kwa kipindi cha miezi 3 kwa ajili ya majaribio, lakini nyinyi hamkuutumia huo muda.
Wao walitueleza kwamba muda ule ilikuwa ni mikoani kwenye majiji. Walituambia ni kwenye majiji, na yawezekana ndio maana ilichelewa sana kufika kwenye mikoa yetu midogo midogo hii. Lakini kwa kadri inavyozidi kuja, sisi tunaupokea, ni mfumo mzuri kwa sababu ni agizo la kiserikali. Tunaupokea, tutaufanyia kazi, isipokuwa changamoto ya mtandao na uzoefu ndio tuna wasiwasi kwa hilo.